Katika shule yetu ya Mwedo tumefanikiwa kupata mradi wa maji ambao umekuwa treated au maji yetu yametibiwa na Ngurudoto, na katika baada ya kutibiwa maji haya yamekuwa na faida kwa kiasi fulani kwa shule. Kwanza kama shule tumeweza kupunguza tatizo la magonjwa, kuumwa na tumbo kutokana na kwamba maji yamekuwa safi na salama. Kwa hiyo ishu za kuumwa kwa kiasi fulani zimepungua sana, watoto kusumbuliwa na tumbo na magonjwa yale yanayoambukizwa na yanayosababishwa na kutumia maji ambayo sio salama na safi. Lakini pia mradi huu umetusaidia sana kupunguza pia muda wa wanafunzi kutoka nje kwenda kutafuta maji. Maana kabla ya mradi tulikuwa tuna tatizo la maji ambalo lilikuwa linasababisha wanafunzi watoke mara kwa mara kwenda kutafuta maji, wakati mwingine katika vijiji vya jirani. Kwa hiyo kwa kutumia mradi huu pia umetusaidia sana kupunguza ule muda wa wanafunzi kwenda kutafuta maji. Lakini vile vile mradi huu kama mnavyoona mazingira ya shule yanapendeza, ni green. Kwa kutumia mradi huu tumeweza kuweka mazingira yetu safi, maana tuna maji ya kutosha kwa ajili ya kuweka mazingira katika hali ya usafi, kunyeshea maua na kadhalika. Lakini pia mradi huu umetuwezesha kuwa na bustani ya mboga, kwa sababu bila maji hatuwezi kupanda chochote.
Mradi huu kuanzia ulipoletwa umetusaidia wanafunzi kwa kiasi kikubwa, kwa kuwa hatupotezi muda mwingi katika kwenda kuleta maji kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Pia tunatumia kunywea haya maji tunatumia kunywa kwa sababu ni safi na salama, ambayo yanatuepushia na magonjwa tofauti ambayo yanaweza kutuletea madhara.
Kwa hiyo humu kuna mifupa, hii ni storage tank. Baada ya hapo maji yanatoka wapi sasa haya ambayo yanasafishwa? Yanatoka tanki za juu, raw water, ambako tayari baada ya vipimo yalionekana yana bakteria.
Mm.
Tumeweka UV system nyuma kule ambayo inayatibu, alafu yanaenda juu yakiwa yako free from bacteria, yanashuka yanakuja moja kwa moja kupitia hii pipe, yanaingia sasa humu.
Inaua. Mm.
Hii kisha jaa yanahamia upande wa pili. Alafu pampu ina pampu haya maji inapandisha kwenye hili tanki hapa mnaloliona hapa jeusi, kwenye hiyo storage tank kubwa hiyo kwa ajili ya matumizi.
Kwa ajili ya matumizi
Alafu sasa kuna pipe ambazo zinapeleka sasa
shuleni huko, mabweni na nini.
kwenye bwalo la chakula, ambako ndio maji haya yanatumika kwa ajili ya kunywa na kupikia tu.
Aha. Aha.
Maana fluoride haina madhara kwenye matumizi mengine kama kufulia, kuoga, kumwagilia. Tatizo linakuja pale kwenye kunywa na kupikia. Kwa hiyo haya maji yanatumika kwa ajili ya kunywa na kupikia tu. Viwango vinavyotakiwa katika maji ya kunywa kwa upande wa madini ya fluoride isizidi miligramu 1.5. Isizidi. Ikizidi hapo basi hayo maji tunasema kwamba hayafai kwa ajili ya matumizi mpaka hayo madini yatakapopunguzwa. Fluoride yapo mengi. Kwa mfano kuna dalili za kwanza ni meno kuwa na rangi ya kahawia. Hizo ni dalili za kwanza. Lakini dalili zingine pale madini yanapozidi zaidi, kuwa juu zaidi, yanasababisha ulemavu wa miguu, ulemavu wa kichwa na mengineyo. Lakini si kwamba madini ya fluoride hayana faida katika mwili, no. Katika kiwango kinachotakiwa cha miligramu 1.5 ni yana faida katika mwili wa binadamu, maana yanaimarisha mifupa. Lakini serikali ndio maana ikaanzisha kituo cha utafiti kwa ajili ya kukabiliana na hilo tatizo.
Mwisho, naishukuru Wizara ya Maji kwa kutuwezesha kutuletea mradi huu shuleni hapa. Kwa kweli imekuwa ni baraka na fanaka kwetu, maana tumeweza kusonga mbele, watoto wameweza kufanya vizuri kitaaluma kutokana na kwamba wanatumia muda wao mwingi katika kujisomea badala ya kwenda kutafuta maji.